Zaidi ya viongozi 15 kutoka mataifa mbalimbali wamethibitisha kuwa watawasili nchini kwa kikao cha bara Afrika cha hali ya anga kitakachofanyika katika ukumbi wa mikutano ya kimataifa KICC hapa jijini Nairobi mwezi ujao. Akikagua shughuli za ukarabati katika ukumbi huo, waziri wa mazingira Soipan Tuya amesema kuwa angalau viongozi 25 wanatarajiwa kuwasili nchini kwa hafla hiyo. Aidha, amesema kuwa wajumbe angalau 20,000 wanatarajiwa kufika huku zaidi ya 12,000 wakiwa wameidhinisha kufikia sasa. Ukarabati katika ukumbi huo unafanywa na wanajeshi na umefikia hadi asilimia 85 huku ukitarajiwa kamilika kabla ya tarehe 20 mwezi Agosti.
We have a number of confirmed heads of state, totaling to about 13 so far. And we are also expecting and have received many high-level dignitaries and heads of international organizations and financial institutions, in addition to representatives from academia, researchers, civil society, women and youth from across the world. So we are really bringing the world to Nairobi to have a discussion on climate action. The preparations are in high gear, and the interest by different stakeholder groups has met and exceeded our expectations.
At this point, I'm glad to report that we are on course to be able to hand over this facility to the Ministry of Environment by the 20th of this month, which will be in time as per the timeline.